إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah na kumsifu kwa hikma zake, amewadhihirishia wale wanaompenda na yeye akawapenda, amewadhihirishia kila aina ya sifa za utukufu wake, akatia nuru mioyo yao wakaweza kuona ukamilifu wa sifa zake. Allah akajitambulisha kwao, akawajulisha, akawaelekeza neema alizoneemesha na fadhila alizowapa, mpaka wakajua wapenzi hao kuwa hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah peke yake, ambaye ndiye mwenye mamlaka yote na kheri zote ziko mkononi mwake. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafundisha hivyo wapenzi wake, wapenzi wakajua kwamba Allah hana mshirika, hana mshirika kwenye dhati yake, wala sifa zake hazifanani na yoyote, wala matendo yake hayafanani na yoyote, bali Allah sifa zake ni kama alivyojisifu mwenyewe na kama mitume wake ambavyo wamemsifu, na viumbe wakijaribu kumsifu wao bila ya mwongozo wa mitume hawawezi kufikia sifa zake, kwani sifa zake ni za juu mno. Allah hana mwanzo, hana mwisho. Allah yuko hai daima, anasimamia mambo yake yote. Halimchukui yeye lepe la usingizi wala kulala kabisa, jambo hilo kwake hakuna. Yeye Allah ni wa daima, atabakia siku zote, na viumbe wote wana mwisho. Allah ni mwenye kusikia viumbe wake wote, anazisikia sauti zao tofauti tofauti kwa lugha zao tofauti, anazisikia na kuweza kuwajibu mahitaji yao. Haimshughulishi yeye kwamba anamsikiliza mmoja, kwa hiyo mwingine hamsikii kwa kipindi hicho, wala haimshughulishi yeye kwamba anashughulika na maombi ya mmoja sasa hivi, kwa hiyo maombi ya mwingine ameyapumzisha, hayajui kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu, na upeo wa kuona kwake Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatusogezea kwenye akili Akituambia kwamba anamuona sisimizi mweusi mdogo kwenye jiwe jeusi anavyotambaa na kuziona hatua zake katika usiku wa giza, na anashughulika na mambo yake sisimizi huyo na kumpa shida zake. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ndugu zangu, bado tuko kwenye mwezi wa Rajab, mwezi mtakatifu katika miezi minne mitakatifu, miezi minne mitakatifu ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na huu Rajab. Yaani tumezoea kusema mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne na huu mwezi wa Rajab. Miezi hii ndugu zangu ni miezi ambayo Allah amekataza na kukemea aina ya dhulma yoyote ile. Wema waliotangulia wanatuambia makosa yanayofanyika katika mwezi huu huwa malipo yake ni mabaya sana, kama vile ambavyo mema yanayofanyika basi malipo yake ni mazuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah ni miezi 12 katika maandiko yake tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi, mzunguko wa miezi 12 kwa mwaka. Akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 mwenyewe kwa chaguo lake akaifanya minne iwe mitakatifu. Akatuambia dhalika dinu alqayyim, huo ndio utaratibu ulionyooka anaoutaka yeye, na sisi manake tuione kuwa ni mitakatifu. Akatupa agizo akituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu, tumekemewa kufanya dhulma zozote, maasi yoyote katika miezi hii, kama tulivyokemewa kwenye miezi mingine kufanya dhulma, lakini akatia msisitizo iwe kuna mazoezi maalum ya kujikimbiza na dhulma na kila aina ya maasi kwenye miezi hii mitakatifu. Miongoni mwa hikma ya miezi minne hii mitakatifu, tukiangalia tunaiona ile mitatu mfululizo iliyoandamana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, tunaona kuna maandalizi ya kufanya hija. Allah amekemea dhulma na maasi, watu wawe na uhuru wa kujiandaa kwenda kufanya hija wakiwa na amani, hadhulumu mtu wala hadhulumiwi, hafanyiwi ubaya wowote, tangu anajiandaa kwenda kuhiji mpaka inaingia Dhulhijja, anaingia kwenye hija yenyewe, yumo kwenye amani, hadhulumu, hadhulumiwi, mpaka unaingia Muharram, watu wanarudi kwenye miji yao, bado kuna amani. Watakuwa wameonja ladha ya amani kwa miezi mitatu mfululizo, wameihisi ladha ile ya kwamba kumbe usipomwasi Mungu, watu wote wasipomwasi Allah kunakuwa namna hii, kumbe watu wasipofanya dhulma kunakuwa na uzuri huu. Miezi mitatu watu wameonja amani ya mfululizo ili wapate mazoezi ya mwaka mzima waende hivyo. Lakini binadamu ni binadamu, kinapita kipindi kirefu, baada ya muda mwingine anateleza. Ikawa kabla ya kufika Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Rajab akaufanya uko peke yake, nao ni mwezi wa maandalizi vile vile, mwezi mtukufu, mwezi mtakatifu, ili watu wajing'oe kwenye zile dhulma walizokuwa wanazo, kwenye makosa walioyakosea ndani ya huu mwaka, waanze kuzingatia, watu watubu, warudi kwa Allah, halafu wawe na maandalizi mazuri ya kuendea mwezi wa Ramadhani. Amesema vizuri sana yule mja aliyesema kwamba aliposema Mwezi wa Rajab ni mwezi akauita shahrul bidhr, yani mwezi kwanza wa kuandaa shamba, kung'oa visiki na kuandaa shamba mpaka unapanda mbegu. Akauita Shaabani, akasema Shaabani nao ni mwezi wa kumwagilia shamba lako sasa vizuri, umwagilie umwagilie umwagilie, inafika Ramadhani shamba lako limekwisha zuri, limeshakuwa zuri, basi ni mwezi wa mavuno. Sasa ndugu zangu, tunazinduana, tuko kwenye mwezi wa Rajab, kila mmoja ajing'oe kwenye yale matatizo aliyokuwa ameteleza teleza huku, atafute namna ya kuwekana sawa na wenzake vizuri, ili uje unaofuata anajiweka sawa baada ya toba iliyokwisha pita, ije Ramadhani tufikie tukiwa wazuri. Huu ni utangulizi wa mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, tutakuwa tumeupa heshima kubwa mwezi wa Rajab kama tutajiepusha na dhulma kwa kila namna, tukajiepusha na kila aina ya maasi. Tutakuwa tumeupa heshima kubwa mwezi wa Ramadhani kama tutafanya kwa wingi zile amali njema ambazo zote tulikuwa tukizifanya siku nyingine, maana yake tusipunje hata kidogo. Tutakuwa tumefanya vizuri hivyo, lakini tusihusishe mwezi wa Rajab na amali fulani. Nasisitiza hilo, tusiuhusishe mwezi wa Rajab kwamba una amali maalumu ya mwezi wa Rajab. Zile zile amali zetu zile ndizo hizo hizo katika mwezi wa Rajab tuzifanye kwa uzuri, sio kwamba umekuja mwezi wa Rajab kuna ibada hii maalum. Hakuna ibada hiyo maalum katika mwezi wa Rajab. Ndugu zangu, tutakuwa tumeupa heshima kubwa mwezi wa Rajab kama tutazirudisha haki za watu kwa wenyewe, tukaombana msamaha, tukawaomba msamaha wale tuliowadhulumu, ili tusiwe minal muflisin, watu waliofilisika. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu siku ya Kiyama watakuwa wamefilisika, akasema hivi katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira, rawahu Muslim, alisema Mtume, atadruna mal muflis, mnajua ninapoambieni muflis ni nini au ni nani? Qalu innal muflisa fina man laysa lahu man laysa la innal muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana keshi wala hana bidhaa. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika katika ummati wangu, man yati yauma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakat, ni yule ambaye siku ya Kiyama atakuja ameswali swala zake kamili, amefunga vizuri, amekuja na zaka yake vizuri ametoa. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, anakuja siku ya Kiyama amemtukana huyu, anakuja amemsingizia huyu, anakuja amekula mali ya huyu, anakuja amemwaga damu ya huyu. Anapokuja sasa ni kesi hiyo, sasa inakuwaje? Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atalipwa, yatachukuliwa mema yake, alipwe huyu na mengine alipwe huyu. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi, kama mema yake yatamalizika kabla deni analodaiwa halijakwisha, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa katika makosa yao, faturihat alayhi, abebeshwe yeye, thumma turiha fi nnar, kisha mtu huyu atumbukizwe motoni, waliyadhu billah. Allah atulinde na shari hiyo. Sasa ndugu zangu, katika kuupa heshima mwezi huu ni kuangalia sehemu tulizokosana kosana, tukaombana msamaha, ili mtu asije akaondoka ghafla, kumbe amemdhulumu mtu alafu hajamuomba msamaha, akifika kule au amewadhulumu watu, akifika kule akajikuta ana mizigo yote ya kulipa kwa watu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum Wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, tunawajibika tuupe heshima mwezi wa Rajab kama Allah alivyoupa hadhi yake. Tusihalalishe vile ambavyo Allah ameviharamisha, wala tusiharamishe vile Allah ambavyo amevihalalisha. Tufanye ibada kwa wingi, zile zile ibada ambazo tulikuwa tunazifanya, ndio maana yake kuzifanya kwa wingi ni hizo hizo, sio kwamba labda kuna mpya zinazohusiana na mwezi wa Rajab. Swala ziswaliwe ipasavyo, kufunga, mtu akitaka kufunga swaumu afunge ambazo tulikuwa tunafunga. Kuna swaumu ya Nabii Daudi, kufunga siku moja na kupumzika siku moja, hii ipo vile vile. Tukipenda kufanya mwezi wa Rajabu ifanyike. Kuna kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, kuna kufunga siku nyeupe ayyamul bidh, tarehe 13 na 14 na 15, na siku yoyote ambayo imemjia mtu ana nafasi tu akaona afunge, amepata wasaa akafunga katika mwezi mtakatifu, ni mambo ambayo yanatakiwa. Tujisogeze kwa Allah kwa kutoa sadaka, kuunga udugu, kufanya ukarimu, kufanya dhikri, kumswalia Mtume na mengineyo mazuri, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yote haya ni mambo muhimu sana. Nasisitiza tena, hakuna ibada maalumu ya mwezi wa Rajab. Hata ukikuta vikaratasi karatasi vimeandikwa, hakuna ibada inayohusishwa rasmi na mwezi wa Rajab. Na pengine unaweza ukaona kumeingizwa neno likaambiwa ni hadithi Mtume amesema. Wanazuoni wamezifuatilia zilizoitwa hadithi kwenye yanayohusiana na ibada maalum za mwezi wa Rajab, wakasema hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuyaangalie yale ambayo tayari yamethibiti, mbona ni mengi, haina haja ya kuongeza vitu vingine. Tusidhulumu nafsi zetu kwa kufanya ushirikina wa aina yoyote ile, kuvaa hirizi, kutafuta maji ya upako kama inavyosemwa siku hizi, mafuta ya upako watu wanayatafuta, wamekosa akili kabisa. Kuna na pete za upako pia zimekuwepo sasa. Watu wanaambiwa una nyota mbaya itengenezwe, manake nyota za upako zimeshaanza pia. Mambo yote jamani, hayo ni ushirikina, tujiepushe na vitu hivyo. Usiambiwe nyota yako mbaya, tunatakiwa tuitengeneze. Nyota mbaya unatengeneza kitu gani? Vitu vyako vilikushapangwa tangu uko tumboni hujazaliwa. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.